Kwamba bodi hii uendeshwaji wake utategemea pesa ya mwalimu mfukoni, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, kwa ajili ya usajili, kwa ajili ya kupata leseni, lakini pia ada ya mwaka ambayo si chini ya shilingi 50,000. Bei yake, gharama za kusikilizwa mashauri. Kwa kuwa bodi hii moja ya kazi zake ni kusikiliza mashauri ya kinidhamu ya mwalimu, kwa hiyo gharama za uendeshaji wa mashauri ya mwalimu, gharama za nauli kutoka kituo A kwenda kituo ambacho bodi hiyo itakuwa imesimama kwa ajili ya kusikiliza mashauri ya mwalimu, gharama zake zitakuwa juu ya mwalimu. Maana yake ni kuendelea kuongeza mzigo juu ya mwalimu huyu ambaye mpaka sasa mshahara wake bado haujatosha kukidhi maisha yake ya kawaida.
Sasa bodi hii itakuwa labda Dar es Salaam au itakuwa Dodoma. Kwa mwalimu aliyoko Ukerewe akiwa na issue ya nidhamu inabidi apande gari aje Dar es Salaam kwa gharama zake. Ndio maana sisi jana tulivyowasilisha tusema kazi hiyo ifanywe na TSC, kwa sababu TSC kwanza inampa nafasi pana mwalimu kujitetea kwamba ataanza na mwalimu mkuu, atakuja wilayani, atakuja taifa. Lakini hii bodi anatoka kule kule shuleni aje kutane na bodi. Kwa hana room mwalimu ya kusema atatoka hapa atasikilizwa, atatoka hapa atasikilizwa. Ndio changamoto tuliona. Lakini kwa nini bodi? Mbona wenzetu wa mahakama na tume ya mahakama ambayo ina regulate taaluma yote ya mahakama kwenye watumishi wa mahakama, tunashindwaje na sisi kuendelea kutumia tume ya utumishi ya walimu? Kwa kweli Rais alishatoa tamko kwa hili, sisi haturudi nyuma. Naomba muamini rais wetu, waamini viongozi wa taifa, hatutarudi nyuma kwa hili kwa sababu tuna nia njema kabisa na mwalimu.
Sisi tulikataa sheria ambayo inaanzisha bodi ya walimu kwa sababu tulijua ni chombo ambacho kinakuja kumpa mzigo mwalimu.
Pingi kazi ambazo zimeainishwa kufanywa na bodi, lakini tunachosema ni kwamba zile kazi ambazo zimeainishwa kufanywa na bodi tayari zimo katika kazi ambazo zinafanywa na TSC, Tume ya Utumishi.